Kitabu cha Mwanzo. Katika video ya kwanza, tuliona jinsi sura ya kwanza hadi ya 11 zilivyoweka msingi wa simulizi ya Biblia. Mungu ameumba vitu vyote na anawaumba wanadamu kwa mfano wake ili wautawale ulimwengu kwa niaba yake. Wanadamu wanachagua kutenda dhambi na kuasi, na kwa hivyo ulimwengu unachukua mwelekeo mbaya wa vurugu na kifo. Hayo yote yakisababisha uasi na kutawanywa kwa watu katika mnara wa Babeli. Na kwa hivyo swali kuu ni, Mungu atafanya nini ili kuuokoa ulimwengu wake? Basi kutoka katika mtawanyiko wa watu pale katika mnara wa Babeli, mwandishi anafuata ukoo wa familia moja pekee ambayo hatimaye inamfikisha kwa mtu anayeitwa Abramu, ambaye baadaye alijulikana kama Abrahamu. Na ahadi ya Mungu kwa Abrahamu mwanzoni mwa sura ya 12 inafungua sehemu mpya kabisa katika simulizi hii. Mungu anamuita Abrahamu aondoke nyumbani kwake na aende katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo Mungu anasema itakuwa ya Abrahamu siku moja. Na katika nchi hiyo, Mungu anaahidi kumfanya Abrahamu kuwa taifa kubwa, kufanya jina lake liwe kuu na kumbariki. Sasa ahadi hizo zinafungamana na sehemu za awali za kitabu hiki. Kwa kiburi, Babeli ilijaribu kukweza jina lake na mambo yakaharibika. Lakini Mungu kwa ukarimu wake atampa jina kuu mtu huyo asiyejulikana, Abrahamu. Baraka ya Mungu kwa Abrahamu inafungamana na ile baraka ya asili ambayo Mungu aliwapa wanadamu hapo mwanzoni. Kwa hivyo swali ni, kwa nini Mungu atambariki Abrahamu na familia yake? Sentensi hiyo ya mwisho ya ahadi ya Mungu inajibu swali hilo, ili familia zote za duniani zipate baraka za Mungu kupitia wewe. Sasa hilo ni jambo muhimu katika kuelewa sehemu yote iliyosalia ya simulizi ya Biblia. Mpango wa Mungu ni kuokoa na kubariki ulimwengu wake ulioasi kupitia familia ya Abrahamu. Na hii ndiyo sababu sehemu yote iliyosalia ya simulizi ya Agano la Kale itazingatia familia hiyo moja iliyoitwa Israeli hapo baadaye. Na pia hiyo ndiyo sababu Israeli baadaye itaitwa ufalme wa makuhani katika mlima Sinai. Mungu anataka kuwatumia Waisraeli kuonyesha mataifa mengine yote jinsi yalivyo. Na hatimaye ahadi hiyo ndio inayobebwa na manabii na washairi wa baadaye wa Biblia, ambao wanasema kuwa utimilifu wa ahadi utakuja kupitia mfalme wa kimasihi wa Israeli ambaye utawala wake utaleta haki na amani kwa mataifa yote. Sasa katika sehemu hii ya simulizi, mambo hayo yote hayajawekwa wazi. Unapaswa kuendelea tu kusoma na kuona ahadi hiyo ikiendelezwa. Sehemu iliyosalia ya kitabu hiki inamwangazia Abrahamu na familia yake. Kwanza Abrahamu mwenyewe, kisha mwanawe Isaka, kisha Yakobo mwana wa Isaka na kisha wana 12 wa Yakobo. Na simulizi ya kila moja ya vizazi hivyo zimeunganishwa na mada mbili kuu. Kwanza, kila kizazi cha familia ya Abrahamu kina chapa ya kushindwa mara kwa mara. Wanafanya maamuzi mabaya sana mara kwa mara yanayoharibu maisha yao na kuweka ahadi ya Mungu hatarini. Hata hivyo, Mungu anabakia kuwa mwaminifu kwao. Anawaokoa mara kwa mara kutokana na mapungufu yao na anaweka msisitizo juu ya mpango wake wa kuwabariki na kubariki mataifa kupitia wao licha ya mapungufu yao. Hebu tuangalie simulizi za Abrahamu. Mungu alimwahidi Abrahamu familia kubwa, lakini katika matukio mawili tofauti, Abrahamu alihofia maisha yake kwa sababu wanaume wengine walivutiwa na mkewe. Na kwa hivyo anakana kwamba yeye ndiye mume wa Sara, jambo ambalo bila shaka linasababisha matatizo mengi. Na si hayo tu, Abrahamu na mkewe hawawezi kupata watoto. Na kwa hivyo Sara anapanga Abrahamu ajamiiane na mmoja wa watumishi wao wa kike, ambayo pia inasababisha matatizo katika familia. Lakini katika kila moja ya matukio hayo, Mungu anamuokoa Abrahamu kutoka kwenye majanga yake. Na katika sura ya 15 na 17, Mungu hata anaweka rasmi ahadi yake kwa Abrahamu kupitia makubaliano rasmi yanayoitwa agano. Hili ni tukio maarufu. Mungu anamuita Abrahamu aangalie nyota za angani wakati wa usiku na azihesabu. Na anasema, hivyo ndivyo familia yako itakavyokuwa na watu wengi. Na licha ya changamoto zote zilizomkabili, kutokuwa na watoto na kutoweza kupata watoto wakati huo, Abrahamu anaangalia juu angani na anaamini ahadi ya Mungu. Na Mungu anaitikia kwa kuingia katika agano na Abrahamu, akimwahidi kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi ili baraka ya Mungu ije ulimwenguni kote. Mungu anamwagiza Abrahamu aweke alama katika familia yake kwa ishara ya agano, tohara ya wavulana wote katika familia. Hii ni ishara ya kuwakumbusha kwamba kuongezeka kwa familia yao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na hivyo hatimaye Abrahamu anapata watoto wengi na anafariki akiwa mzee mwenye umri mkubwa. Sasa simulizi za Yakobo zinadhihirisha mada hizi kwa namna ya kusisimua zaidi. Tangu kuzaliwa kwake, Yakobo anaishi kulingana na maana ya jina lake linalomaanisha mdanganyifu. Anamlaghai kaka yake Esau na kuchukua haki yake ya mzaliwa wa kwanza na baraka yake. Na anafanya hivyo kwa kumdanganya baba yake aliyekuwa mzee tena kipofu. Na kisha anatoroka. Anaishia kuoa wake wanne, ingawa anampenda mmoja tu kikweli, ambaye ni Raheli.
na hiyo inaleta kila aina ya ushindani katika familia. Jambo pekee linalomnyenyekeza Yakobo ni kudanganywa na mjomba wake Labani, anayemlaghai na kumfanya Yakobo apoteze miaka mingi ya maisha yake. Hatimaye mambo yanamgeukia Yakobo, na hivyo Yakobo anarudi katika nchi yake ya asili akiwa mnyenyekevu. Na katika kisa cha ajabu sana, Yakobo anaishia kushindana mweleka na Mungu huku akidai Mungu ambariki. Baadhi ya mambo kweli hayabadiliki. Hata hivyo, Mungu anaheshimu ushupavu wake na anamkabidhi baraka ya Abrahamu. Na Mungu anabadilisha jina la Yakobo kuwa Israeli, inayomaanisha ashindanaye mweleka na Mungu. Sasa ni katika sehemu ya mwisho ya kitabu hiki kuhusu simulizi ya wana wa Yakobo ndipo mada zote zinafikia kileleni. Yakobo anampenda Yusufu, mtoto wake wa pili kutoka mwisho, kuliko wengine wote, na anampa koti maalum. Wanawake 10 wakubwa wanaanza kumchukia Yusufu na kwa hivyo wanamteka nyara na wanapanga kumuua. Lakini badala yake wanaamua kumuuza utumwani huko Misri anapoishia gerezani. Kwa kweli, hii ni familia iliyofeli. Lakini Mungu yuko pamoja na Yusufu. Na kupitia mipango ya Mungu, Yusufu anaachiliwa kutoka gerezani na Farao anaishia kumuinua Yusufu kuwa wa pili kimamlaka juu ya Misri yote. Na hivyo Yusufu anaokoa nchi ya Misri wakati wa njaa. Na pia anaishia kuokoa ndugu zake na familia yake kutoka kwenye janga la kufa kwa njaa. Na hivyo kwa mara nyingine tena tunaweza kuona kwamba upumbavu na dhambi ya familia ya Abrahamu unakutana na uaminifu wa Mungu. Mungu anageuza hata uovu wa ndugu wa Yusufu kuwa fursa ya kuokoa maisha. Na hilo ndilo jambo analosema Yusufu karibu na mwisho wa kitabu. Anawaambia kaka zake, mlinikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema ili kuokoa maisha ya wengi. Sasa maneno haya yamewekwa kimkakati mwishoni mwa kitabu cha Mwanzo kwa sababu hayatoi tu muhtasari wa simulizi ya Yusufu na kaka zake, bali yanatoa muhtasari wa kitabu chote kwa ujumla. Kuanzia Mwanzo sura ya 3 na kuendelea, wanadamu wanaendelea kutenda vitendo vya ubinafsi na kufanya uovu, lakini Mungu huyu hata uache ulimwengu wake uharibike. Anabakia mwaminifu na amedhamiria kuwabariki watu licha ya mapungufu yao. Unaweza kuona hiyo hasa kwa jinsi ambavyo ahadi ile ya ajabu kuhusu uzao wa mwanamke inavyoendelezwa katika kitabu chote. Kumbuka Mwanzo sura ya 3, Mungu aliahidi kwamba mshindi aliyejeruhiwa atakuja na atamponda nyoka na kuushinda uovu katika chanzo chake. Kisha mwandishi anaihusisha ahadi hiyo moja kwa moja na ukoo wa Abrahamu. Ahadi hiyo ni sehemu ya jinsi Mungu atakavyoleta baraka zake kwa mataifa. Kutoka kwa Abrahamu, ahadi hiyo inahusishwa na Yuda, mtoto wa 4 wa Yakobo, na hayo yanatekelezwa hivi. Katika shairi muhimu sana lililo katika sura ya 49, Yakobo aliyezeeka na kukaribia kufa amelala kitandani. Anataka kuwabariki wanawake 12. Wakati wa kumbariki Yuda unapofika, Yakobo anatabiri kwamba Yuda atazaa kabila la viongozi wa kifalme wa Israeli na kwamba siku moja atakuja mfalme ambaye mataifa yote yatamtii na atatimiza ahadi ya Mungu ya kurejesha baraka ya bustani kwa ulimwengu wote. Na baada ya hayo, Yakobo anakufa na baadaye Yusufu pia anakufa, na familia inayozidi kukua inabakia Misri. Na hivyo kitabu cha Mwanzo kinafikia tamati, huku matumaini na ahadi nyingi za baadaye zikiachwa bila kuendelezwa. Na hiyo inakulazimu ugeuze ukurasa ili uone jinsi mambo yote yatakavyokuwa. Lakini kwa sasa hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Mwanzo.